Mpaka paa. Eti liko Dar es Salaam. Hivi unajitangazia uko Dar es Salaam au una akili kweli wewe? Yaani babu yake babu yuko Dar es Salaam, lenyewe liko Dar es Salaam, watoto wako Dar es Salaam, limezaa watoto mpaka nani? Limezaa watoto, watoto wamezaa watoto, watoto wamezaa watoto, bado wamepanga. Eh? Hivi kweli wewe na akili zako mpaka umeota mvi bado umepanga? Hivi uko mjini unafanya nini Dar es Salaam? Eh? Yaani una majukumu makubwa, majukumu yameshaota, mandevu yameota, kila kitu, yaani yananyoa kama unavyonyoa wewe, na mwenyewe ananyoa hivyo hivyo. Umekaa kwenye nyumba ya upangaji. Kwenye nyumba ya upangaji unafanya nini wewe? Sasa limeanza kukaa Kurasini. Kurasini yamenunuliwa kule, yakatimuliwa, yakaanza kukimbilia Mbagala. Mbagala yalipofika sasa, yakafika Mbagala. Mbagala limekaa kaa, baadaye wakaweka daraja Mbagala. Mbagala ikapanda bei, vyumba vikapanda, wakahama. Wamehamia moja kwa moja, akasema twende Mbande. Mbande ndio vyumba bei rahisi, yameenda Mbande. Mbande sasa hivi kumepanda, yameenda mpaka Mbande Kisewe. Mbande Kisewe anazunguka na wajukuu zake pamoja na yeye mwenyewe anazunguka. Mbande Kisewe imefika tena, mambo yamekuwa mabaya. Sasa yameenda Kitonga. Huko Kitonga sasa ndio mwisho wa dunia. Na Kitonga sasa utatobokezea wapi? Kitonga ndio mwisho. Sasa mimi nawashauri mje huku jamani, nyie mlioko Dar es Salaam mmepanga kuanzia wajukuu zenu mpaka nyie wenyewe, njooni Dar es Salaam. Eti njooni Dar es Salaam tena, njooni huko kijijini, kuna viwanja vingi. Unaona kote huko mapori haya hayana mtu haya. Mimi niliachiwa na marehemu babu yangu. Njooni niwakatie katie angalau mpate hata kipande kimoja kimoja, jamani, mpate kujenga hata chumba kimoja, mjisitiri, msinyoe nyie wenyewe na watoto wenu wananyoa na wajukuu wenu wananyoa, bado umerundikana chumba kimoja. Mjiongeze hapo yeah.